Si niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi.
Welcome once again, ladies and gentlemen. If it is your first time to view or to watch this video, this is MIKEANN'S K254, and I'm very happy with you guys for a great support that you are giving me each and every day. And for that, may God bless you so much, ladies and gentlemen. Today's news is about our President William Samoei Ruto, being that he tunaona kwamba ahadi anazozitoa kwa wachezaji wa mpira zinazidi kutia tumbo joto kwa wachezaji na kufanya wachezaji wacheze kana kwamba hawatawahi cheza tena. Na tumeona kwa sasa ameahidia vitu vikubwa kwa wachezaji wa Arambee Stars, sio wengine bali ni wachezaji wa mpira hapa nchini Kenya. Angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Si niliwaambia mkitupanga na ushindi, mimi napanga na nyinyi. Si ndio? Si tulikubaliana hivyo? Haya. Sasa bwana captain. We want to make a deal. For every game. For every game you win, yeah, every player here gets a million shillings. Tumekubaliana? Yeah? For every game you draw, half a million shillings. Tuko sawa? Alafu tulikubaliana huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Sasa, guys, it cannot get better than this. Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Eh? Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. Tayari niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii kila. Eh? Si tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi. Tunasonga tukisonga. Si ndio? Sasa Sunday. Nataka sasa tukue na deal mpya ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Inshallah kwa mapenzi ya Mungu tunashinda. Si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile. Tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, ngoja niwakumbushe. Nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Si ndio? Tukishinda. Tumekubaliana? Ni sawa hapo? 2.5 kila mtu. Mpaka na watu wa bench hawa sitaki kusumbuana nao. Haya. Si tukishinda tumequalify? Si ndio? Sasa hapo kwa quarters, hapo kwa quarters. Tukishinda quarters, eh? Si ndio? Sasa juu ya 1 million, eh? Juu ya 1 million nitaongeza ile mumeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Mko hapo kwa affordable house ama mko mahali ingine? Hapo. Mkipita quarters, hapo unapata milioni 1 yako Na affordable house two bedroom. Si ndio? Eh. Tunaelewana? Tuende polepole kwa masikizano, ndio msinichanganye. Captain, una rekodi vizuri? Eh. Hapo kwa quarters tukipita
1 million affordable house, Two bedroom.
two bedroom.
Na Sunday ni 2.5.
Haya. Ati?
Sunday 2.5.
Sunday ni 2.5. Haya, tukipita hiyo ni semis, quarters. Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka two bedroom inaenda three bedroom. Ama namna hiyo. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa, tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao, si ndio? Ndio niwapange vizuri. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tuko pamoja? Sawa sawa. Lakini mtakuwa tayari mmepata three bedroom house. Lakini sasa tutakuja juu ya hiyo tutapanga kitu gani? Tumekubaliana? Do we have a deal? Yes. Eh? You will keep your part of the bargain. My fans will keep their part of the bargain. Mimi ni keep my part of the bargain. Tumeshakubaliana? Yes. Hii coming Sunday is either we win or they lose. Ama? Yeah? Either we win or we win. So, and we trust you. We trust your acumen. We trust your professionalism. We trust your confidence. And we know you're going to make us proud, make our nation prouder, and make your families even more proud. So you have our charge, you have our goodwill, you have our support, you have our prayers as you go forward with these games. I must thank in a very special way McCarthy here. Thank you very much, McCarthy, for what you're doing for our team. You know, you're turning the tide for us as a nation. You and your technical team, you're doing what we always would have wanted our technical team to do. And as the president of FKF has said, you have the free hand to manage this team, to choose the players. You know them better. You know who is good where. And we want to say thank you very much. Let me also say to my good friend, Captain, thank you very much for leading the team. Yeah? Thank you very much for leading the team. Omar and your team members, you know, this team has stood out. Stick together, guys. You know, be one, stay united, pray together, work together. We will succeed.
Samahani. Nafikiri umeona kitu ambacho nazungumzia na ni kipi hasa ninakizungumzia, kile ambacho kinaendelea kufanyika nchini Kenya. We saw that William Samoei Ruto akiahidia kwamba atawapa milioni 1, milioni 2.5 kama watashinda mchuano ulio mbele yao siku ya Jumapili, na atawapa nyumba ambazo zina one bedroom na atawatendea vitu vikubwa. Je, hivyo vitu ambavyo anawaahidia vijana hawa vinatimia ama vinatendeka ama ni kusema tu? Kwa maana hatuna uhakika, hatuna mtu ama mmoja ambaye amepewa aje atueleze kwamba ni kweli anatoa hizi fedha. Na maswali yameibuka pale mtandaoni kwamba hizi fedha, je, anazitoa wapi? Kwa maana hajasema wahisani, hajasema mahali ambapo anatoa hizi fedha, bali yeye anazitoa tu. So mtazamaji mpendwa, hizi fedha ambazo zinamwagwa kila kukicha, tuliona pale State House akiwa na youth empowerment, akawa toa vitu vya dhamani sana kwa vijana, ambapo ni kitu cha umuhimu sana. Na unaangalia kwamba alikuwa ameahidi kwamba watakaposhinda game yoyote ile ama mchezo wowote ule watakuwa wanapata shilingi milioni 1. Na tukaona mchezo wa kwanza ama game yao ya kwanza wakashinda, wakapewa milioni 1. Game yao ya pili wakatoka sare ya 1-1, wakapewa nusu milioni, kisha tena wakashinda na wakapewa milioni 1, ambapo kwa saizi jinsi tunavyoongea hivi wachezaji wote wa Kenya wamejizolea takriban ya shilingi milioni 2.5. Na sasa tunavyozungumza hivi wameahidiwa shilingi milioni 2.5 kama watashinda mchuano ulio mbele yao siku ni ya Jumapili. Na kumbuka kwa huo huo mchuano, na pia nasi tutakuwa na mchuano wetu ambao umeandaliwa baina ya timu ya dunia nzima Manchester United na Arsenal. So tutakapomaliza kuona kama Wakenya wamejinyakulia pesa zao shilingi milioni 2.5, na tunabaki papo hapo kuona bonge la mchuano. So mtazamaji mpendwa, je, kitu ambacho nazungumzia ni kwamba hizi fedha zinatoka wapi? Nani mhisani ama nani wahisani wa hizi fedha? Na ni kwa nini William Samoei Ruto aanze kufanya vitu kama hivi? Niliwaeleza pale awali ya kwamba kitu ambacho anakifanya kwa sasa, anataka kuhakikisha ya kwamba amerudisha ule uhusiano baina yake na wananchi, na anataka kurudisha I can say that that trust ambayo alikuwa nayo na wananchi, ndio anang'ang'ana kila kukicha kuhakikisha ya kwamba ameirudisha kwa wananchi. So mtazamaji mpendwa, popote ulipo, je, hiyo njia yake itafaulu? Hiyo njia yake itafanya arudi katika muhula wake wa pili katika kura ambazo zinasubiriwa kwa hamu na gamu? Na jinsi tuliona muhula wa kwanza alikuwa na mbinu ya kusema ya kwamba anatembea kwenye makanisa na kuweka pesa ama kuachilia pesa mahali pale, lakini amekuja na njia mpya na amekuja na mtazamo mpya ambao sasa ni kwa vijana, na sasa tunaona ya kwamba kwa hakika anaachilia pesa kila kukicha. Na sasa sijaweza kujua ya kwamba kama wewe mtazamaji, je, hiyo mbinu yake itakuwa nzuri ya kuweza kumweka katika kinyang'anyiro ama katika kiti chake cha uongozi mwaka wa 2027, ama watakula tu pesa zake, watachukua pesa zake, lakini kura hataziona. Kwa maana wewe waweza nipa kile ambacho uko nacho, lakini mimi ndiye ninaye uamuzi, mimi ndiye naamua ya kwamba kura yangu nitampa nani. So mtazamaji mpendwa, you can go in your comment section and comment. Je, hizi pesa anazitoa wapi? Na je, ataweza kufaulu muhula wa mwaka wa 2027 kupata kiti chake cha uongozi tena kuweza kukipigania, ama atakuwa kwamba jinsi wanavyosema ni one term, atakuwa kiongozi wa one term? Give me your comment section, write something on your comment section. Please watch, and if it is your first time to watch this video, please remember to subscribe on this channel. You as MikeAnns K254, I'm very happy with you guys. Be blessed until we meet again.